Mzee wa Yanga Afrika, na kuuliza swali. Kuna mwanamama alienda kuripoti eneo la tukio la uwanja wa Yanga Afrika. Baada ya kuripoti, karipoti mama ntilie, karipoti wamekutwa mbuzi kule, wamekutwa hivi, wakati Engineer Hersi alisema baada ya vikao vyao na wale masponsa akasema kesho tunajenga uwanja, lakini leo tunapozungumza, tokea kauli ya kesho tunajenga uwanja, leo tuna siku takribani 25 hatuoni hata kifusi wa greda. Wewe unazungumziaje katika hili kwamba yule kwamba amefanya sahihi au hakuwa sahihi? Nini maoni yako katika hilo?
Inawezekana alikuwa sahihi kwa sababu hatujui nini kilimsukuma kwenda kufanya kipindi pale ili aripoti. Inawezekana alikuwa ametumwa, na kama alikuwa ametumwa kwa sababu ametumwa, alikuwa anatumikia ujira wake, alikuwa sahihi kutumikia ujira wake. Lakini ukweli ni kwamba ujenzi wa uwanja sio ujenzi wa zizi la ng'ombe ambalo kesho unaweza kukata magogo matatu ukasimika pale unasema tumejenga. Ujenzi wa chochote ambacho ni kikubwa unaanzia kwenye mentality, kwenye akili. Kwa mtu anapokuambia kesho tunaanza ujenzi, unatakiwa kuelewa anaanza na hatua gani. Injinia amesema kesho tunaanza ujenzi kwenye uzinduzi wa mkataba wa ujenzi wa uwanja, kwamba leo tumezindua, tumesaini mkataba kati ya upande wa Yanga na upande wa kampuni ambao wanahusika na ujenzi wa uwanja. Kinachofuata ni hatua ya vibali. Hapo kwambia tunaanza ujenzi, maana yake tunaanza kupita kwenye zile procedure za ujenzi wa uwanja, ikiwemo kufuatilia vibali na mambo mengine kama hayo. Sasa kitu kinachoshangaza sana, hakuna mwana Yanga hata mmoja anayeuliza mbona hatujaona mabati yamezungushwa site. Ila kuna viherehere wa Simba na watu wao wanaowatuma ndo wanataka uwanja wa Yanga ujengwe kama ile Bunju, kwamba watu wamekaa, mtu amekaa mmoja na dada yake wamekubaliana, una ngapi? Nina 50, wewe una ngapi? Una 100, twende tukajenge pale. Hakuna mkataba unaojulikana ule uwanja umejengwa na nani, kwa makubaliano gani, kwa nini na mpaka lini. Hakipo kitu kama hicho. Kwa hiyo ujenzi wa uwanja wa Yanga kama ambavyo tumeambiwa, ule ni uwanja wa kimataifa. Yaani ukiondoa uwanja ambao ulihosti fainali ya AFCON mwaka huu, ule ndo uwanja bora Afrika. Yaani ukiondoa uwanja uliohosti fainali, ule ndo uwanja bora. Kama ni uwanja bora, una vitu vingi ambavyo vinatakiwa vipitiwe. Kuna makubaliano, kuna upande wa serikali, kuna upande wa vibali, kuna upande wa mipango mji. Hayo yote ni mchakato wa ujenzi na tumepewa time frame miezi 18 mpaka 24. Subiri miezi 18 mpaka 24 isha, hakuna uwanja, uliza. Wewe siku mbili unaanza kuuliza hatuoni uwanja, unataka uone nini sasa pale?